Viva Samia, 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 viva! Viva CCM, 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 viva! CCM oye! Viva Kasesela, viva! Ndugu mgeni rasmi, mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa, baba yangu na ndugu yetu Kasesela, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe, mjumbe wa Halmashauri Kuu mkoa wa Songwe, viongozi wa jumbe wote wa kamati ya siasa ya mkoa pamoja na meza kuu, itifaki imezingatiwa. Kwa majina yangu ninaitwa Fatma Hussein, ni mwenyekiti mwenye dhamana ya vijana wote wa Chama cha Mapinduzi na wasio wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe. Ndugu mgeni rasmi, sisi umoja wa vijana kama jeshi la chama, kazi yetu ni moja. Tunakwenda kulinda wagombea wetu, tunakwenda kulinda viongozi wetu, kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda. Ninasema haya ndugu mgeni rasmi, hakuna mradi ambao Daktari Samia Suluhu Hassan ameuleta ndani ya mkoa wa Songwe na vijana tusinufaike. Tunavyoongelea madarasa, wajenzi ni vijana. Tunavyoongelea huduma za afya, mafundi ni vijana, lakini tunaofanya shughuli za uzalishaji mali ni vijana. Tunapoongelea barabara, miundombinu, maafisa usafirishaji ni vijana. Kwa kifupi tunasema Daktari Samia Suluhu Hassan ametugusa vijana wa mkoa wa Songwe. Hiyo haitoshi, tunakwenda kumpigia kura Chama cha Mapinduzi kwa sababu Chama cha Mapinduzi tunapozungumza ndani ya mkoa wetu wa Songwe kuna pesa kiasi cha shilingi bilioni 6 tayari kwa ajili ya mikopo ya vijana. Hilo halitoshi, tayari Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake ya awamu ya 6 vijana zaidi ya 500 wamepata mikopo ya pikipiki, bajaji na maguta. Hilo halitoshi, Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, hivi ninavyozungumza ameshatuwekea pesa shilingi bilioni 18.5 kwa ajili ya mikopo ya vijana walio wanawake na watu wenye ulemavu. Hivyo vijana wote wa mkoa wa Songwe kazi imeisha. Vijana tunasema, ndugu mgeni rasmi, nikutoe hofu. Kuna wale jamaa ambao hawawezi kujisimamia. Ukishindwa kujisimamia utasimamiwa. Chama kinagawika, hatuwezi kuwapa nchi. Huo ndio ukweli ndugu zangu. Vijana wa mkoa wa Songwe tutahakikisha tunashinda vijiji vyote, vitongoji vyote na mitaa yote. Vijana tunasema Samia mitano. Asanteni sana, tukutane tarehe 27 wakilala.